Karue Githui mwenye umri wa miaka 84 ni miongoni mwa wale waliohusika katika vita vya kupigania uhuru kutoka kwa Mwingereza nchini Kenya.
Tulikaa msituni usiku na mchana 14 years bila kupata chakula, bila kupata uhuru. Tunapigwa na risasi, tunapigwa na bomu, lakini Mungu akatujalia.
Githui anakumbuka vizuri matukio ya takriban miaka 60 iliyopita akiwa na makovu katika baadhi ya sehemu za mwili wake. Mwaka 1952, Waziri Mkuu wa Uingereza kwa wakati huo Winston Churchill alitangaza hali ya hatari iliyopelekea msako mkali dhidi ya Waafrika na kuzua mapambano makali ya kupigania uhuru.
Kama mimi nilipigwa risasi hii, hii ni risasi ilipitia hapo. Ikiwa imepigwa ni mtu iko nyuma yangu, mimi nakimbia msituni. Hata mguu moja hapa nilichikwa na wale watu walikuwa pande ya mzungu, wakanikata mguu.
Kundi hili linasema japo juhudi zao za kupigania uhuru zilifanikiwa, wao hawana la kujivunia.
Kama mimi sina shamba, naishi kwa kijiji ya Colonial Village, nikiwa kama mvungo hata wa saa hii sina barua ya hiyo kiwanja, na watu wengi wako namna hiyo. Sasa ningeuliza serikali yetu na serikali ya Queen washughulike na mambo ya Mau Mau ili turidhike.
Takriban miongo 6 baadaye, Mfalme Charles wa Uingereza anazuru taifa la Kenya. Ziara inayoibua hisia mseto, huku suala la fidia likisalia tata licha ya kuwepo makubaliano ya takriban dola milioni 25 kulipwa kama fidia kwa takriban Wakenya 5,000 walioathirika katika vita hivyo.
Prince Charles akikuja, kuna mambo tunafikiria anaweza kufungua ambayo imefungikana, ukikumbuka ya kwamba tumekaa miaka 60 bila kufanyiwa compensation kwa serikali yetu, hata kwa serikali hiyo ya Mwingereza.
Japo wanahisi kutengwa na serikali ya Kenya katika ziara hii ya kihistoria ya Mfalme Charles nchini Kenya, wazee hawa wanasema wako radhi kuisamea Uingereza ila kwa sharti la kufanyika mazungumzo ya pamoja.
Wakikunja tuongee, tutasemeana. Hakuna mtu hawezi semea mwingine.
Macharia Munene ni mwanahistoria nchini Kenya.
Ili mtu kulipa fidia lazima akubali ana makosa, na inaonekana hapo kutakuwa na shida kidogo. Sioni akiomba msamaha kwa ukatili. Anaweza sema haya kulikuwa na makosa hapa na pale hivi, ukatili kadogo hapo hivyo, lakini si sisi. Anaweza ongea na njia moja ambayo na kama ni kuonyesha amekubali kidogo, lakini kuomba msamaha itakuwa ni vigumu.
Sasa matumaini ya wengi ni kwamba ziara hii ya siku 3 ya mfalme wa Uingereza itatoa suluhisho kuhusiana na swala tata la fidia. Je, atalizungumzia hili katika ziara yake nchini Kenya? Hilo ni la kusubiriwa. Nikiripotia VOA kutoka Nairobi, mimi ni Zainab Said.